Na asante sana members. Mada number 1, wale wabunge ambao walikuwa side ya Azimio na hawaku attend jana parliament, na wanajua na walikuwa wanajua ya kwamba jana nilikuwa siku ya kuvote. Mimi naweza sema upande wangu, nikianza na Mheshimiwa PK Salasya, kwa sababu PK Salasya ulituambia mzuri, wewe utapiga no, alafu unajua ya kwamba siku ya no imefika, unachukua ndege unaenda Dubai. Tafadhali Mheshimiwa PK Salasya, hapo utanisamehe kwa sababu hiyo kura yako ingeokolea Wakenya wengine mahali walikuwa. Tafadhali Mheshimiwa Babu Owino, ulikuwa unajua jana ilikuwa uvote no. Hiyo safari yako ungeairisha ukuje upige no, utetee watu wa Embakasi, wale watu wa Azimio ambao hawakuattend kwa bunge, mlitukosea 100%. Na nyinyi tumewachagua mukuje parliament mtuwakilishe. Jana mlitufalisha. Esther Passaris, ndio tumejua Esther Passaris ni Slay Queen. Huyo ni Slay Queen.
Wewe ndio mwezi. Wewe ndio mwezi.
Jana Esther Passaris alivote yes, nikisikia. Na yeye anajifanya anatembelea kwa mgongo ya Baba Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niseme hivi, ile election tunakuja na sifikiri kama election itakuwa, kwa sababu bado watu wa IEBC hawako. Chebukati amekufa. Ile panel Ruto alikuwa nayo, Baba Raila Amolo Odinga amepiga hesabu, amesambaratisha. Kwa hivyo before tufika 2027 jeshi itakuwa imechukua hii kitu. Ndio sasa turudi kwa panel, tujipange, tukuje tuchaguane kura ya fair and free election.
Hapo kwa fair. Mwezi, wewe ndio mwezi.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mambo ya finance bill itaumiza mdogo, itaumiza mkubwa, na hiyo finance bill haisaidii mwananchi wa kawaida, inasaidia mabwenyenye, inasaidia wakina Mike Sonko wale wanaoga na pesa. Ako na sefu karibu 20 kwa nyumba, anatangaza utajiri yake, anatuambia ati pesa yake ni yake na bibi yake, kila mtu ameoa. Na Sonko umeoa, lakini kuzalisha mayai hakuna. Hiyo ni ukweli wa mambo. Mr. Speaker, namalizia kwa mambo ya Kinoti. Kwa nini government inatafuta Kinoti? Mambo ya Shakahola, mimi naongeanga kila siku na nitaendelea kuongea mambo ya Shakahola. Pastor Mackenzie na Bishop Ruto, mmoja ni pastor, mwingine ni bishop. Mackenzie ni pastor, Ruto ni bishop. Ruto ndiye amefungua huko Shakahola kanisa, akatuma pastor wake Mackenzie. Sasa yeye akaapa Nairobi na kanisa, sadaka yote Mackenzie ana collect ile sacrifice ya maiti, pesa ya sadaka analetea kwa diocese kubwa ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto na Mr. Dorcas Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua mwenyewe. Hao watu wote ni mabishop. Unaona? Sasa hii mambo ya Kinoti, Ruto anataka kupumbazi wa Kenya walale kwa Kinoti. Saa zile yeye mwenyewe amechangia Pastor Mackenzie kuua watu. Mtu kama Kinoti ni mtu aliresign kazi, ako nyumbani, wanafata mtu wa chini, wamewacha mabwenyenye. Mimi nataka niambie Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, lazima ukuwe na adabu kwa Wameru. Huwezi kuja kutreat Wameru kama bibi yako kwa nyumba. Wameru pia wako na right ya kukaa hii Kenya.
Na kama hii ni uongozi mnatuambia nyinyi ni viongozi, tutadili na nyinyi kama Mluya akiwa na njaa na amepata ugali ya siku moja. Tutapambana. Mr. Speaker, na summarize kwa kuambia hii government ama hii kampuni yenye Rigathi Gachagua mwenyewe alisema hii ni kampuni, hamutakubali, sisi hatutakubali mtupange. Na sisi tunasema tiketi ya maandamano mlikata jana. Kindiki, rudi kwa shule usome venye baba alikuambia. Maandamano iko kwa katiba, na ukikaa mbaya tutapita na wewe. Kindiki, ukikaa mbaya tutapita na wewe. Wewe na hii kampuni lazima tuangushe hii kampuni, ama ni lazima Ruto upunguze vitu.
Endelea, 1 minute. Endelea, endelea kwa masaa yako. Wewe ndio mwesh.